A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungue akili zetu na nafsi zetu na mwili wetu wote uwe unajua kuwa sasa hivi tunasikiliza mambo ya kheri, tunakumbushana kheri ili tuwe waja wa kheri fi dunya wal akhirah. Ndugu wapenzi, ni muda mrefu tokea tumekutana kwenye ukumbi huu, lakini si kwa kupenda kwetu, lakini dhurufu tulizonazo. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa fursa leo tukaweza kukutana. Mada yetu kama mlivyoiona, kuishi na watu. Mada sio tu vipi kuishi na watu, lakini ni vipi kupata utamu wa maisha na faida zake. Faida zake maishani na faida zake baada ya kuondoka kwenye hii dunia. Ukienda ukalala kwenye nyumba yako ya kwanza ambayo ni kaburi, ukaziona raha na faida ya kuishi duniani. Maana kuna watu tunakuwa nao sana saa yote, kila siku, kwa masaa yote, au wale tunaofanya nao kazi kwa muda maalumu, masaa maalumu, lakini ni kila siku, au kukutana nao inapobidi wengine. Kwa hivyo lazima tujue vipi tutaishi na hawa watu, hata kama umekutana nao dakika 5, 10, nusu saa. Vipi utakuwa naye mtu yule kiakili, kinafsi? Kwa hivyo, lakini katika hao wote wako wale ambao hatupatani nao kinafsi. Mimi simpendi, nafsi yangu haimpendi, macho yangu hayataki kumuona, mdomo wangu hautaki kumtaja kwa kheri. Fulani simpendi na fulani simpendi. Je, tunao hao watu kwenye maisha yetu? Na wengine ni very close, ni watu karibu yetu sana, kidamu, kinasaba, au ni majirani, lakini ukasema mimi simpendi, nafsi imekataa kabisa yule mtu kuingia ndani ya nafsi yako. Basi ikiwa unao ni wangapi? Jiulize mpenzi, maana hii hasara. Sala zako, siyam zako, sadakati zako, khairati zako zote unaziosha, unazitupa, unazifanya chafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura zetu, maana yeye ndo katuumba, lakini anatizama nufus, nafsi zetu, anatizama akili zetu, anajua yanayokwenda ndani kwenye akili zetu na kwenye nafsi zetu. Hata ukimchukia mtu kwa siri, we unaona ni siri, lakini kwa Allah siri iko wapi? Hal kuna siri baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Basi ni wangapi ambao hatuwapendi, hatuwataki, tumewakata, na hawa ni binadamu na labda wao ndio mwisho watatustiri. Anatafuta mtu wa kukuosha, umekufa, hapatikani isipokuwa yule uliokuwa unamchukia kweli kweli, tena hutaki hata kumsikia jina lake. Anakuja anakustiri, anakuosha, anakuvisha, unakuwa tayari wa kuchukuliwa. Una nguvu ya kusema simtaki pale? Una nguvu ya kumpiga na kumfukuza? Tufikirieni sana haya mambo, tusitizame dunia tu, fulani mbaya, fulani mbaya, na kumbe mimi ndiyo mbaya. Basi kuna aina ambazo tutaweza kuishi nao au namna ambazo tutaweza kuishi nao na kusikilizana na kupendana na watu wote. Roho chafu uliipata wapi? Akili mbovu uliirithi kwa nani? Utasema babangu alikuwa mbaya, alikuwa mkali, alikuwa mjeuri, mamangu alikuwa hivi. La, hii ni tabia tunaifanya sisi wenyewe, lakini tuliletwa duniani ni wasafi, ni wazuri, ni wapenzi. Cha kwanza ni kujibadilisha sisi tabia zetu au mambo yetu. Jitizame tabia zako, ni tabia za kupendezesha? Ni tabia Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda na mambo unayofanya? Fikra zako ni zile Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda? Maana fikra pia zina hisabu. Yale unayodhania watu ni yale anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala mazuri. Kwa hivyo ni sisi tujibadilishe, na hii sio nje yetu tu. Ukawa we kila mmoja unaimuona unampa big smile, habibti habibti, mpenzi mpenzi, lakini roho ndani inaungua, roho ndani inasema mie simpendi huyu. Sasa hapo umefanya nini? Sasa hapo uko vipi? Haliwe binadamu kweli? Haliwe yule uliyekirimiwa? Walakad karramna bani Adam, we ndio yule ulikirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapewa tabia njema na leo unaichafua? La, sio wewe. Kwa hivyo ni kubadilika ndani na nje, nafsi ikawa safi. Malaika wakapata kuona kuwa nafsi ni safi, wakapata kusikia maneno yako ni safi, wakaandika mazuri, na Allah akaona nafsi yako ni safi, akakupenda na yeye. Lakini ukijifanya kubadilika nje, unamchekea mtu, unampa mkono, unamhagi, la, huo ni unafik. Na wanafik hawapendi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako chini ya jahannam kuliko makafiri. Au utasema najaribu mimi kupatana naye, najaribu kumpenda fulani, najaribu kumsaidia fulani, lakini unajidanganya. Unasema tu, unatumia maneno hayo mara alfu, mara milioni. Najaribu. Unajaribu kitu gani ikiwa nafsi hujaisafisha, ndugu mpenzi? Sababu ya pili itakayotuacha tuishi vizuri na watu, achana nao basi kama huwapendi. Maana usiyempenda saa yote utamsema vibaya, utamfanyia mabaya, unachuma dhambi nyingi, unajaza kontena lako uchafu mtupu, alafu unataraji utasimama mahakama ya Rahman na kuhesabiwa na kuingia pepo ya Firdausi. Lakini hii ya kuachana nao na kuwatupa na kuwakata si Uislamu, sio tabia za Kiislamu alizotuhimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabia ya Uislamu anatuambia Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mushikamane na kamba ya Allah, tuwe wamoja, tuwe ndugu, tuwe wapenzi. Kukosana tutakosana. Walikosana hata manabii na watu wao, lakini waliwakata, waliwafungia midomo? La. Tumtizame kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake Abu Lahab, nini alimfanyia yeye na mke wake? Lakini hakuwafungia mdomo, hakuwatukana, hakuwalipiza. Sasa huyu ni mwalimu aliyetufunza tabia njema. Ziko wapi tabia njema ikiwa tutawakata watu? Kuwakata ukasema mimi na cancel kwenye maisha yangu, si dawa. Unazidi kufanya mabaya. Maana ukiwakata ha binadamu, Mwenyezi Mungu anaweza akakukata na wewe, asikupe rehema zake. Una maisha ya kheri. Hali wewe ukigombana na mtu ukamkata ukamtupa, ndio utapumzika? Ndio utapata raha? Ndio utaishi maisha ya kifalme? La. Aina nyingine au jambo lingine tuweza kufanya tukaweza kuishi na wenzetu kwa vizuri ni kuishi nao na kula nao na kusema nao vizuri, lakini na ndani usiumie kiakili wala kinafsi, mpaka ukaweza kupata maradhi na madhambi juu yake. Kuna maradhi ya mwili, lakini kuna maradhi ya nyoyo.
Na Mwenyezi Mungu anasema hakuna dawa ya maradhi hayo ya nyoyo isipokuwa Qur'an. Wa shifa lima fi sudur. Mfano hapa sana wanafanya binadamu ni baina ya nani na nani? Ni baina ya mke na mume. Wameoana wakaishi, lakini ikatokea mambo ambayo wanavutana. Ya ama mwanamme anamkera na kumdhulumu na kumuadhibu mke wake, mwanamke akakaa akasubiri, lakini roho haina raha, akili haina raha. Akwambia nimekaa tu. We umekaa na mtu anakukera mpaka kiasi hicho, huna raha naye, mapenzi yatatoka wapi? Rehma zako utazitoa vipi? Utakuwa unajilazimisha, na mara nyingine unamsema, na mara nyingine mnagombana, na mara nyingine Hakuna mushkila iliyokuwa haina dawa, ndugu wapenzi. Kila mushkila ina dawa. Mkae muzungumze, mkae mupatane, kila mmoja ajue makosa yake yako wapi, kila mmoja ajisafishe ndani yake, nafsi na akili, tuweze kuishi ndani ya nyumba tunapendana kama inavyokuwa ndoa. Ndoa ni kitu kikubwa. Kwa hivyo hapa unakuwa unampikia, unamfanyia, unampa haki zake, lakini huna raha naye. Ni maisha gani haya? Ni idhlal, ni mateso, ndugu wapenzi. Kwa hivyo maisha ya dunia lazima tutaishi na watu wa kila aina. Nasema na wale ambao hatuwezi kuwakosa, tuko nao saa yote, tuko nao kila siku, tunawaona sana, tunapishana nao sana. Vipi utakuwa? Au utagombana na kila mmoja, wewe utakuwa wewe ndio mwema, wengine wote waovu? Haiwezekani. Ikiwa makosa mimi nafanya na mwingine anafanya, lakini makosa hayalipwi kwa makosa. Idfa billati hiya ahsan, lipa kwa jema, rudi chini, omba msamaha, patana naye, uone daraja Mwenyezi Mungu atakayokuweka ya juu. Maisha yana maana yake, ili tutakapoondoka hapa tukapate maisha bora. Nasema na maisha bora yanaanza ndani ya kaburi, sio mpaka ufufuliwe na uhisabiwe na huko mbele tena tuone. Lakini siku ile unatiwa ndani ya kaburi lako, uko peke yako, utawatamani wote hao wawe na wewe. Ni nyumba ya peke yako, ni nyumba ya peke yako ndugu mpenzi. Nyumba hii itakuwa ina raha ndani yake na neema za Allah zishuke, au itakuwa ni balaa tupu, kwa sababu mimi niliishi juu huku na kukerana na kila mmoja na kumfanyia kila mmoja ubaya na kufanya na kufanya na kufanya, lakini yote hayamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Utapumzika vipi? Kuwakimbia watu sio dawa, kuwakata watu sio dawa, bali ni mashakili zaidi. Utawakimbia wangapi na mpaka lini utawakimbia? Labda Mwenyezi Mungu akuandikia umri uishi miaka 100. Hasa miaka yote yoyo utakaa usikilizane na yule na yule na yule. Wallahi, Uislamu umetufunza hata mtu mmoja tusimkasirikie wala tusimkate, awe ni yoyote yule, ni binadamu, umeambiwa usimkate, usimkasirikie na usimlipe mabaya, uishi naye kwa vizuri, muache yeye afanye ubaya wake asichoke. Lakini kubwa tungejua, ili tuishi na watu vizuri, pale unapojiombea wewe dua zako, waombee na huu umma wote, wawe waja wema kwako wewe na wewe uwe mja mwema kwao wao. Hii dua kubwa tuiombe. Mwenyezi Mungu awahidi wale ambao twadhani kuwa wanatukera na kutufanyia mabaya mpaka nafsi ikawa haiwapendi. Tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awahidi. Wakihidika wale, wallahi tutapumzika sote, dunia itakuwa nzuri, dunia itakuwa safi, dunia itakuwa na maana yake. Kwa hivyo hali utaweza kuishi peke yako? Ndani ya nyumba ukiishi peke yako siku moja, mbili, tatu, ushachoka. Unatamani wenzako, unatamani watu. Na mara nyingine ni mtu aliye sana karibu na wewe, yule uliyegombana naye, ulokatana naye, ulosusana naye, humtaki. Kila ukimwona wewe unakasirika. Utakasirika mpaka lini? Utajikera mpaka lini? Utapata madepression, Utapata makolesterol na mapresha na masukari, utapata maradhi ya kila aina ya mwili ili ukose raha. Na juu ya hapo nafsi imechafuka, ina maradhi ya hasad na kibri na uchoyo na mengi tunayoyajua. Uko tayari hata kumfanyia ubaya wowote mtu yule ikiwa humpendi. Unayempenda unamjua nini unamfanyia, vipi unamfikiri. Mume wako, mke wako, mtoto wako, ndugu yako au yoyote, lazima ujue vipi utaishi nao. Maisha ni mtihani mkubwa, ndugu wapenzi. Waliondoka duniani mapema mapema, vilizaliwa vitoto vichanga vikafa. Mwenyezi Mungu anajua kwa nini hawakupitia haya tunayopitia sisi au tuliyopitia. Kwa hivyo umepewa maisha, ni mtihani mkubwa, ni msalsal wako na wangu na wa mwingine. Vipi msalsal huu tutauendesha? Kwa hasadi na ubaya na chuki na vita? La. Leo wengi wanapenda kutizama misalsal ambayo inaonyesha watu wanaokerana, watu wanaopigana, watu wanaouana, watu wanaofanyiana mabaya, lakini mwisho unaona nini imepata. Sasa umesoma nini kwenye ule msalsal ukakaa ukapoteza masaa yako bure? Turudi kwenye Qur'ani, ndugu wapenzi, tuone vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala waliofanyiwa mabaya. Hawakulipa ubaya na Mwenyezi Mungu akawapandisha daraja. Na mwisho yule anayekufanyia ubaya ukikaa kumuombea Mwenyezi Mungu atambadilisha. Usipojua vipi kuishi na watu utapata wewe tabu na dhiki nyingi. Wao hawataki wala pesa zako wala nasaba yako wala ilmu yako wala watoto wako wala chochote chako hawakitaki. Sasa jiulize, mnagombania nini? Kwa kila anayegombana na watu, kwa kila anayewakata watu, kwa kila anayekuwa hawapendi baadhi nas, ajiulize hii suala, kwa nini? Kwani wale wataka nini kwangu? Tutaona ni vitu ambavyo havina maana vinatufanya tukatane, tuwe mbalimbali, tusiweze kuishi pamoja, tusiweze kupendana na kusaidiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anasema, katuhimiza tushikamane, tuwe kitu kimoja ili tupate na mapenzi yake na ridha zake. Basi tutahadhari sana ndugu wapenzi kwa hii tabia ya kuchukia watu, hata kama wamekudhulumu, wamekukera, wamekusema, wamekufanyia yoyote. Kumbuka hizo ni neema kwako. Anayekupenda hakupi mazuri kama yule aliyekuchukia wewe ulomchukia. Aliyekuchukia wewe anakupa mazuri yake, na wewe ukimchukia na wewe unampa mazuri yako. Kwa hivyo aliyekuchukia anakuletea kheri, ni neema tukikaa kufikiria, kwani anichukie? Kwani nimemfanya nini? Ikiwa nimemkosea, nimemwomba msamaha, yeye hataki msamaha, shauri yake. Anayekudhulumu, dhulma haikai mpaka kesho akhera, hapa hapa duniani naye ataipata. Anayekusema, Mwenyezi Mungu kasema anakula nyama zako, hala anapenda kula nyama ya binadamu iliyokuwa imeharibika. Kwa hivyo tukumbuke kesho akhera, mengi mazuri utakwenda yachukua yake yeye. We usiwe sababu wa kutoa mazuri yako kwa sababu huwezi kuishi na watu kwa vizuri. Kwa hivyo hizo ni neema, na wewe pia utakuwa mwenye neema ikiwa hutogombana na mtu. Lakini unataka neema zako zote umpe mwenzako, wakatekate wote, wafukuze, wasusie, usiwasemeshe, usiwafanyie. Swala zako na kheri zako zote unaziwaza, unazitoa, unazigawa hapa duniani, lakini huna habari binadamu. Na kesho akhera je? Kisha unapata dhiki, unasema mimi nimefanyiwa, mimi nimerogwa, mimi nimehusudiwa. Sisi wenyewe binadamu ni mahasidi wa nafsi zetu. Tunajifanyia mabaya bila ya kufikiria na tunalipa mabaya bila ya kufikiria. Nini? Mi pia najua kumfanyia ubaya, mi pia najua kumkata. Aliyekukata wewe, nenda umuulize, kwa nini nimekukosea nini ndugu yangu? Makosa yangu yako wapi? Ili tuishi vizuri.
Nafsi na akili zitakufa tunapogombana na kukatana saa yote na kutojua namna ya kuishi. Unapochukia watu, imani itapungua au imani itaondoka kabisa, utabaki huna imani, huna chochote. Vipi utaishi ikiwa huna imani? Nafsi imekufa. Alqalb almayit, nafsi iliyokufa, akili iliyojaa uchafu. Utaishi hivyo? Utaishi wewe kama hayawani, hujui jema, hujui baya? Utaishi wewe kama mtu tu, kama kitu ndani ya hii dunia, sio kama mtu binadamu aliyokirimiwa na kupewa mengi mazuri. Sio ibada zetu zitakazokututia peponi, ndugu wapenzi, lakini ni rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wapi tutapata rehma za Allah ikiwa rehma zetu hatuzitoi kwa waja wake? Mtu hataki kitu, anataka wewe umsemeshe vizuri, umuamil vizuri, umfanyie mazuri. Fanya wewe usichoke, alafu na yeye atakurudishia mazuri au mabaya, hii si mushkila yako. Lakini hal mimi nimeanza kufanya kheri kwa wenzangu? Hal mimi ninatoa mazuri? Hal mimi ninatoa salam? Hal mimi nawafikiria wenzangu mazuri? Hal mimi nawaombea dua nzuri wenzangu? Maana yote yatarudi kwako, kama tudin tudan. Hata dua, waombee watu dua nzuri, huku ni kuishi nao kwa wema na vizuri. Waombee dua, wao hawana habari kama wewe unawaombea dua nzuri, lakini zile zile dua unazowaombea wao zile zitarudi kwako. Lakini usiwadanganye, usiwanafiki watu. Haya ni maradhi makubwa sana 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 sana. Mwenyezi Mungu anasema hawa munafiqin fi asfal jahannam. Asfal yani chini kuliko hata makafiri. Kafiri kajua kafanya ukafiri wake, lakini wewe mushkila uliyekuwa ni Muislamu halafu una unafiki ya kuwa nafiki watu. La, KUISHI NA WATU ndio maisha yanakuwa na utamu, kupatana na kusikilizana. Tutagombana, tutakosana, hata sahani zinagongana ndani ya kabati ukizitia, lakini sahani zile zinagongana gongana hazipasuki. Wala ikiwa labda ni kijikreki kitafanyika, sahani na sahani, glasi na glasi imegongana, itafanya kreki, na we binadamu utafanya kreki. Maana tutagombana gombana, itaingia kidogo hivi ndani ya nafsi, raha kidogo itaondoka, lakini ndo tuishi nayo, ndo tukae nayo maisha. Kanikera, kaniambia, umemsikia, kasema hivi, kafanya hivi, basi mimi ni mwache. Mwache, mwache upate daraja za wale waja wema waliokuwa walikosana, lakini hakuweka chuki. Tutizame qasas al-anbiya fi al-Qur'an, wapenzi, kwani ni mujarrad basi ni story tunasoma za Shakespeare? Nabii Yusuf alayhi salam mdogo, ndugu zake walimfanyia uhasid, lakini mwisho aliwalipa ubaya? La. Aliwafanyia nini? Aliwafanyia mema ambayo wao wenyewe walishtuka. Kwa hivyo tunaelezwa hivi visa ili na sisi tujue, ili na sisi tuchukue mifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema kwingi alipigwa, alitukanwa, aliambiwa we umetukanwa nini? Hata kama uliitwa mchawi si ajabu, aliitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mchawi, aliitwa muongo. Kwa hivyo na hakulipa ubaya, hakuambia waizi ni nyinyi, waongo ni nyinyi, wachawi ni nyinyi. Alinyamaza akiwaombea dua waliokuwa shadid kwenye kumfanyia ubaya, akawaombea dua, wakawa ni best friends karibu yake sana na kumsaidia. Na mimi na wewe tutapitia yote hayo kila siku tutakayoishi kwenye hii dunia. Umeamka asubuhi, hujui leo nani atakuja kukutukana, nani atakufanyia ubaya, lakini wewe elekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usidanganyike na sala zako na khairi zako unazozifanya, kudhani wewe you are okay hata ukimkasirikia mtu, ukimfungia mdomo mtu, ukimtukana mtu. No, it's not okay. Hizo ibadati zimekufunza nini? Maana sala ina mafunzo yake, na siyami ina mafunzo yake, na zaka ina mafunzo yake, na khairati nyingine zote unazozifanya zina mafunzo yake.
Vipi utafanya kheri alafu na shari unayo? Vipi utasali na huku humsemeshi mtu? Vipi utafunga na huku unamsengenya mtu? Haiwezekani. Vipi utatoa zaka zako na huku unachafua mengine? Umetoa zaka kusafisha mali yako, lakini kwanza tusafishe nafsi zetu na akili zetu, maisha yetu yawe masafi, ili zaka ile Mwenyezi Mungu aikubali. Unatoa sadaka, unalea mayatima, lakini huku nafsi chafu, mimi simpendi fulani, mimi simtaki fulani, anikome, aniondokee maishani mwangu. Zimekufundisha nini hizo khairi unazozifanya? Uislamu ni tabia, ndugu wapenzi, na mwenye tabia njema hafanyi mabaya, hufanya mema kwa nafsi yake na watu. Hii ndio imani aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema imani ni kuswali, sala kitu mbali. Hakusema imani ni kutoa, anasema iman ni kuipenda nafsi yako na ukampendea mwenzako yale unayoyapendea nafsi yako. Kuipenda nafsi yako, kuifunza mema, kuilea kwa kheri, ukawapendea na wenzako yale mazuri unayoyapenda wewe, ili kesho mukakae pamoja, muwe pamoja na kheri zako zizidi. Maana kila ukiwapendea watu mema, basi na wewe unazidi kupanda daraja kwa kila aina ya mpango wa dunia. Sio tu kuwaona ukawapa na huku huwapendi, la. Wewe usipotumika wema usipotumika utapotea. Wema ni chombo ambacho lazima tukitumie. Usipokitumia kinapotea thamani yake, unakuwa hujui nini wema. Wewe unajua ni uovu na uovu na uovu na ubaya. Ikiwa ni ubaya tu, basi unazaa ubaya mwingine na mwingine na mwingine. Huwezi kufanya ubaya mmoja wa kumchukia mtu, ila utafanya ubaya mwingi kwa mtu mmoja yule. Mengi utamfanyia mabaya, utamfikiria mabaya, utamfanyia mabaya, utamsema kwa vibaya. Kwa hivyo ubaya unazaa ubaya, na wema usipotumika unapotea. Utausahau wema, utasahau ni kitu gani kizuri cha kufanya, kwa sababu nafsi imechafuka na akili imechafuka. Hebu tuone ndugu wapenzi, zamani tulipokuwa tuna telefoni za nyumbani, hizi simu za miguu, iko kule lazima uifate. Mtu hawezi kukuletea, labda waya ni mfupi, utainuka utaifata. Tulihifadhi namba ngapi za simu? Tuliweza kuhifadhi namba hata 20 au zaidi za telefoni. Namba ya fulani ni hii, namba ya fulani, kwa moyo tunazijua kama tunavyojua jina letu. Unamtaka mtu unampigia bila kutizama kitabu wala chochote. Tulizihifadhi namba kwa sababu akili zilikuwa safi na nyoyo zilikuwa safi. Lakini leo simu za mikono zimekuja zikatufanyia kazi yote, tukasahau nafsi, tukazipeleka kwenye mabaya, tukataka mabaya, tukaipenda dunia kwa mabaya. Leo ikiwa umehifadhi namba labda ni moja mbili, ikiwa umehifadhi au namba yako peke yako ndio umehifadhi, hata namba ya mume wako, ya mke wako, ya mtoto wako, ya rafiki yako hukuihifadhi, kwa sababu hichi kisimu cha mkono hichi ni neema, kimekuja kikatufanyia kazi. Unatoa jina, nataka mpigia fulani, jina likitoka unapiga, hata ile namba yake huitizami wala huishughulikii wala huitaki. So usha press pale, umetoa jina lake kwenye contacts. Kisimu ni neema, lakini kimekuja kikatuchukulia kazi hii, halafu sisi akili zetu na moyo wetu tukazipeleka kwenye kuchukiana na kukatana na kufanyiana mabaya, tukawa so busy kwenye upande ule, namba tukamwachia telefoni atukumbushe mambo mengine ya muhimu, tukaweka date, tukaweka reminders, telefoni itukumbushe. Facebook inakukumbusha mambo chungu nzima, birthday ya rafiki yako leo, birthday ya mke wako leo, sijui nini, harusi siku fulani. Haya mambo yote tumemwachia telefoni kwa sababu akili zetu zimetumika kwenye mambo yaliyokuwa hayana maana, na nyoyo zimechafuka, zinataka dunia iwe yote, dunia ni yangu mimi, fulani na fulani na fulani na fulani wasipate chochote. Ingekuwa tumepewa hii kazi ya kugawa risk, wallahi tungewafungia labda watu wengi riziki zao.
Maana una power, sio? Lakini la, hatuwezi kuwafungia watu riziki zao, maana anayetoa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Razzaq. Kwa hivyo hata namba ya mtoto wako leo huijui, wala ya mume wako wala mke wako. Utoe jina habibi, habibti, mpenzi, macho, masikio, upate namba yake, upate jina lake tu, namba itakuja. Sababu tulikuwa na nguvu zamani ya moyo na akili, ambayo leo imepotea hii nguvu, illa man rahima rabbi. Tukipenda uchafu, akili itajua machafu. Tukipenda mazuri, akili itajua mazuri. Basi na mapenzi yetu pia yatapotea ikiwa tutashikilia ugomvi na kukatana. Mi simpendi fulani, sitaki kuishi karibu yake, sitaki kumjua. Mapenzi yanaondoka, na mapenzi yakiondoka, chuki zinazidi ndani ya mwili na ndani ya akili na ndani ya kila kitu chako. Unakuwa wewe huna raha. Wewe utafikiri utapata raha ukigombana na mtu mmoja? Kama kweli wewe unatafuta raha, basi hulali, huli, hupumziki. Fikra saa yote zinakujia, nimekerana na fulani na fulani, lazima nende nipatane naye. Lakini ukijihisi umefika daraja ya kuwa hujali, mimi nimegombana na nani wala na fulani, wala haikuumi, maisha unahisi yanakwenda, hii hatari. Ujue uko vibaya ndugu yangu, uko vibaya. Ikifika hiyo daraja ya kuwa wewe mimi sijali, sisemi naye, hata simtaki, shauri yake. Au umefika daraja ya kuwasema watu vibaya na umbea mwingi umekuzidi, basi ujue hii nafsi imeshakufa. Japo unasali, unafanya exercise kwa sababu umezoea, japo unafunga mwaka mzima masuna yote, lakini haijakufunza kitu. Ujue uko kwenye hatari, unapoteza. Ukipoteza mapenzi, basi umepoteza kila kitu. Umepoteza Uislamu wako. Uislamu ni mapenzi, ndio uliotufunza kitu kikubwa ni kupendana na kusaidiana. Khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hasa we mtu humpendi, lini utampa nasiha nzuri? Mtu humtaki, lini utamfanyia mema na utamkataza mabaya? Haiwezekani. Kwa hivyo wewe kwenye huu umma uko ni hisabu, unahesabiwa uko ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma wa Kiislamu, lakini matendo yako unayajua mwenyewe binadamu. Ndugu wapenzi, turudini kwenye kitabu cha Allah, turudini kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona tunaishi hata hayawani wanaishi bora? Sisi leo tunagombana mpaka na watoto wetu, mpaka na waume zetu, mpaka na wake na mpaka na watoto, mpaka na jamaa. Kuna watu wanaishi hawazungumzi na wazee wao, au tunafikiriana tu mabaya na mabaya na mabaya. Kila mtu ajiulize nafsi yake, vipi mimi niko? KUISHI NA WATU nasema ni mtihani mkubwa. Yale unamfanyia mtu ndio yale yatarudi. Lazima sisi ndio tubadilike, huwezi kumbadili mtu. Basi jiulize ndugu mpenzi, jiulize kwa nini huwapendi hao usiowapenda, na kwa nini umewakata kwa maisha yako? Sababu zako ni nini? Zamani watu wakiishi pamoja nyumba moja, watu 10, 20. Leo kila mmoja anataka privacy yake. I want my time, nataka privacy yangu, nataka nyumba moja imekuwa kila mmoja anaishi chumba chake, anakaa kwake. Haoke, lakini tunapatana, tunapendana. Isiwe kila mmoja chumbani kwake na kila mmoja hamtaki mwenzake. Nguvu na mapenzi imekuwa dhaifu na imani imepotea, na tunasema ni maendeleo. Maendeleo haya tunakwenda wapi ndugu wapenzi? Kwa hivyo hatuna ila turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie nini katufunza kwenye kitabu chake, nini katuambia kwenye kitabu chake. Ni kitabu kimoja lakini kimekusanya maisha ya dunia na ya akhera. Korona imekuja tukawa hatutembeleani, imetuuma sana, lakini kwa wale wasiopenda watu wakaona kheri, hatoniona sitomuona. Lakini la, sala za jamaa misikitini zilikuwa hamna.
Na kwa nini swala za jamaa? Ili watu wakutane, wajuane, wapendane. Lakini tukasikitika kwa wanaopenda watu, lakini wakafurahi kwa waliokuwa hawapendi watu. Kwa hivyo hapa wewe unatoa na kupokea furaha na nafsi na akili kupoa unapowapenda wenzako. Unaichaji betri yako ya maisha, betri yako ya akili, betri yako ya nafsi, kama unavyochaji telefoni yako. Telefoni ukiliacha likisha charge litajizima tu, hupigi hupigiwi, hupeleki hupokei. Kwa hivyo na betri ya moyo ikisha na betri ya akili ikisha, pia utakuwa basi umeishi tu wewe kama kitanda, kama kabati, kama meza, lakini haina faida maisha hayo. Yanayovunja imani zetu ni wivu na hasad na uchoyo na dhulma na mengi. Ndio maana tukawa hatuwezi kuishi na watu, hatuwataki watu, tunawakata watu. Ukiwakata watu wote utaishi peke yako dunia hii. Ukija kufa, nani atakuosha? Nani atakuvisha? Nani atakuswalia? Nani atakuzika? Utaoza hapo hapo nyumbani kwako, hapo hapo ulipokufa. Maisha ni matamu na mazuri, lakini tukiyajulia vipi kuishi na tumefunzwa vipi kuishi duniani, hakuna kilichoachika kwa hatukufunzwa. Basi mbona wengi wana huzuni, wana dhiki, wanalalamika? Sababu ni nini? Maajabu ndio haya. Ikiwa Uislamu ni dini safi, dini nzuri, dini yenye kuwapenda watu na dini yenye kuwafunza watu mengi, kwa nini leo tuna dhiki? Kwa nini leo tuna huzuni? Kwa nini leo tuna malalamiko mengi? Yote sababu nyoyo zimechafuka, akili zimechafuka, na mwili ukakosa nguvu. Maradhi ya kila aina nasema yakatujia, ya kimwili, ya kinafsi, ya kiakili. Kwa hivyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye tunayoyasikia kila siku kwenye mihadhara, tunayoyasoma kwenye Qur'ani, tunayoyasoma kwenye sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, sio tu wanaosikiliza na kuyaacha pale, sio wanaoyasoma tu na kuyaacha pale ukarudi tena ukayasoma, lakini kila ukisoma unajiuliza, mimi vipi na maisha yangu ya dunia? Mimi vipi na kuishi na watu? Hata nisiyemjua nimemkuta mara moja labda kwenye ndege, nimekaa naye kiti kimoja, basi unaambiwa umjue, umsalimie, umpe smile yako, lakini isiwe ile smile ya plastic, ndugu wapenzi. Kwa hivyo lazima tufikirie sana. Tumepewa akili, ni chombo kitukufu sana na kikubwa sana, ndio maana Allah kaiweka akili juu ili tufikirie vizuri. Ulul albab ni wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutakuwa wacha Mungu ikiwa nafsi ni chafu? Vipi tutachaguliwa tukaingie Firdausil A'la ikiwa hatupendani na tumefanya mengi mabaya mpaka tumeondoka duniani? Kwa kila aliyekata watu wake, aliyekuwa hakuishi vizuri na watu hata akiwa ni jirani, leo tufungue peji mpya, safha jadid ya maisha yetu. Hatujachelewa madhali pumzi inakwenda. Unaomba msamaha kwa yule uliyemkosea, akikubali amekubali, hakukubali lakini wewe umejisafisha. Tusingoje yeye akatufata, tuwe sisi wenye kuwafuata, tupate sisi daraja kubwa. Wengi watatusema, hata ukifanya khairi utasema, ukifanya shari utasema, lakini muhimu ni wewe na mimi na anayenisikiliza, kinafsi tuko vipi, kiakili tuko vipi. Tusidanganye watu tukafikiri tumewin, tumefuzu. La, uongo, udanganyi una mwisho wake. Njia ya mdanganyifu ni fupi, njia ya muongo ni fupi. Ikiwa sisi kweli tumeupenda Uislamu, basi tuwe Waislamu tuliokuwa wasafi, tuliokuwa wazuri, tuliokuwa wenye kufikiria wenzetu yale mazuri tunayoyapenda. Sio tu watoto wako na ndugu zako na wazee wako, la. Anayewapenda wazee wake atapenda wazee wa mwenzake. Anayependa watoto wake atapenda na watoto wa mwenzake.
Anayependa ndugu zake atapenda ndugu wa wenzake. Huu ndio Uislamu ulivyo, ndugu wapenzi. Uislamu si mimi, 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 ana, ana, ana. Wewe nani? Wala shay. Wewe si chochote kama huna watu karibu yako. Wewe si chochote kama huna thamani kwa watu wakawa na kutazama kwa jicho la rehma na kukupenda. Wewe si chochote kama utaishi jabbar fil ardh. Mwenyezi Mungu atakuteremsha chini kabisa, asfala safilin, kwa sababu ya kibri na kujiona na kugombana, mi yule simtaki, mi yule asije kwangu, mi yule asinisogelee, mi yule msinitajia hata jina lake sitaki kulisikia. Ya Allah, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhidi, atuelekeze kwenye haki, atuondoshee kila mazito.